Habari, karibu katika Jungu la Sheria Tanzania, na hii ni Jungu Podcast. Jungu Podcast ni sehemu ambayo inakuwezesha wewe Mtanzania kujifunza masuala kadha wa kadha kuhusu mambo ya sheria. Na leo katika podcast yetu nitazungumzia kuhusu mahakama za ardhi au mabaraza ya ardhi kama yanavyofahamika na watu wengi. Katika kuanza kuzungumzia mabaraza au mahakama za ardhi, ningependa kuwafahamisha kwamba kutokana na kifungu cha 167 na kifungu cha 62 vya sheria za ardhi. Kifungu cha 167 hiki ni kifungu kinachotoka katika sheria ya ardhi, lakini kifungu cha 62 hiki ni kifungu cha sheria ya ardhi ya vijiji. Hivi vifungu vyote viwili vinaanzisha mahakama inayoitwa Mahakama ya Ardhi ambayo lengo lake au kazi yake kubwa maalum ni kusikiliza na kutatua migogoro yote inayohusu ardhi. Na katika vifungu hivyo vinaanzisha mahakama za ardhi au mabaraza ya ardhi na kuyataja mabaraza hayo kuwa ni baraza la ardhi la kijiji, lakini pia baraza la kata, lakini kuna baraza la ardhi na nyumba la wilaya, na pia kuna mahakama kuu kitengo cha ardhi na mahakama ya rufani ambayo ni mahakama hii ya kawaida ya rufaa. Kwa hiyo sasa mahakama hizi zilizotajwa ndizo vyombo maalum kabisa vya kusikiliza masuala yote yanayohusu ardhi. Tukianza na baraza la ardhi, baraza la ardhi la kijiji. Hili ni baraza la ardhi ambalo linaanzishwa katika sheria ya mabaraza ya ardhi au sheria ya mahakama za ardhi, ambapo baraza hili linakuwa na wajumbe 7, na katika wajumbe hao kunakuwa na kati ya wajumbe hao 7, wajumbe watatu ni lazima wawe wajumbe wanawake, ambapo wajumbe hao wote watapendekezwa na baraza la kijiji na kupitishwa na mkutano wa kijiji. Kwa hiyo idadi hiyo ya watu 7 ndio itakayotengeneza baraza la ardhi la kijiji ambalo litakuwa linashughulika na migogoro na masuala ya ardhi ya ngazi ya kijiji. Kifungu cha 6 cha sheria ya ardhi ya vijiji na kifungu cha 7 cha sheria ya mahakama za ardhi kinasema kuhusu hizo kazi za baraza la ardhi la kijiji. Kazi namba 1 ni kupokea malalamiko ya ardhi au migogoro ya ardhi, lakini pia kupanga vikao vya kusikiliza malalamiko hayo ya ardhi, lakini pia kusuluhisha malalamiko au migogoro yote inayohusu ardhi. Basi endapo mtu amepeleka malalamiko au shauri lake katika baraza la ardhi na kwa bahati mbaya wakashindwa kufikia maamuzi ambayo yameridhiwa na pande zote mbili, pande ambayo haijaridhika inaweza kupeleka rufaa yake katika baraza la kata. Sasa moja kwa moja tuingie katika baraza la kata. Kifungu cha 10 cha sheria ya mahakama za ardhi au mabaraza ya ardhi inasema kuwa Kutakuwa na wajumbe wasio chini ya 4 na wasiozidi zaidi ya 8. Yaani ule muundo wa baraza la kata, wale wajumbe wanaotengeneza baraza la kata hawatakiwi kuwa chini ya 4 na hawatakiwi kuzidi watu 8. Na kati ya hao watu 4 au 8 watakaochaguliwa na kamati ya kata, kati ya hao watu watatu lazima watakuwa ni wanawake, kama ilivyo katika baraza la ardhi la kijiji. Na hao watu, hao wajumbe ni lazima wachaguliwe na kamati ya kata. Katika kamati ya kata wanachaguliwa hao wajumbe ambao wanatengeneza baraza la kata ambalo kazi yake ni kuhakikisha usalama na amani katika eneo lote la kata, lakini pia kushughulika na masuala ya ardhi. Sheria ya mahakama za ardhi au mabaraza ya ardhi inataja kwamba nguvu ya baraza la kata, hasa nguvu inayotokana na thamani ya fedha, yani mashtaka au mashauri ambayo yanapelekwa katika baraza la ardhi la kata, yanatakiwa ni yale ambayo hayazidi shilingi milioni 3. Yale mashauri ambayo yanafikia thamani ya shilingi milioni 3, hayo ndiyo ambayo yanatakiwa kupelekwa katika baraza la kata. Mashauri ya ardhi ambayo thamani ya ardhi au nyumba haizidi thamani ya shilingi milioni 3, hayo ndiyo ambayo yanapelekwa katika baraza la kata. Utekelezaji wa maamuzi au hukumu ya baraza la kata yanaposhindwa kutekelezwa na pande mbili baada ya hukumu kuwa imetolewa, maamuzi hayo hupelekwa baraza la ardhi na nyumba la wilaya kwa ajili ya kutekelezwa. Sasa tuingie katika baraza na baraza la kata pia na baraza la kata pia kazi zake ni zile zile: kupokea mashauri, kusikiliza mashauri au kufuta maamuzi ambayo yamepitishwa na baraza la ardhi la kijiji na kazi zingine. Sasa moja kwa moja tuingie katika baraza la ardhi na nyumba la wilaya. Haya ni mabaraza ambayo yameanzishwa au yanaanzishwa na waziri mwenye dhamana ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Kwa hiyo waziri wa ardhi amepewa dhamana ya kuanzisha mabaraza ya ardhi katika kila wilaya. Katika kila wilaya, wilaya zote za Tanzania kunakuwa kuna baraza la nyumba na ardhi la wilaya. Baraza hilo, muundo wa baraza hilo linakuwa lina mwenyekiti na wajumbe wengine wawili ambao wao kazi yao ni kutoa ushauri, au wasaidizi wawili ambao wao kazi yao ni kutoa maoni au ushahidi juu ya mashauri yanayoendelea. Mwenyekiti wa baraza la ardhi na nyumba la wilaya huyu anapatikana kwa kuteuliwa na waziri mwenye dhamana ya ardhi, lakini pia hawa wasaidizi wake wawili pia wanapatikana kwa kuteuliwa na waziri mwenye dhamana ya mambo ya ardhi. Sasa baada ya kufahamu hayo mambo yote, pia tujue kwamba katika baraza la ardhi la wilaya wanaruhusiwa kuhudhuria mawakili. Katika baraza la ardhi la kijiji na baraza la kata Hawaruhusiwi kuhudhuria mawakili kuwawakilisha wateja wao. Lakini katika baraza la wilaya la ardhi na nyumba, mawakili wanaruhusiwa kuwawakilisha wateja wao. Na pia kazi za baraza ni zile zile: kupokea rufaa kutoka baraza la kata au kupokea mashauri mapya ambayo yanaangukia ndani ya nguvu ya baraza la ardhi la wilaya. Sasa pia ni jambo muhimu tufahamu thamani ya fedha ambayo inapokea, yani mashauri yenye thamani ya kiasi gani ndiyo yanatakiwa kupelekwa moja kwa moja katika baraza la wilaya la nyumba na makazi. Sheria ya mahakama za ardhi inasema kwa mali ambazo hazihamishiki zenye thamani ya kuanzia zenye thamani isiyozidi milioni 300, basi mashauri hayo yote yanapelekwa katika baraza la wilaya la nyumba na makazi. Lakini pia kwa mali ambazo zinaweza kulinganishwa na thamani ya fedha, baraza hilo lina nguvu ya kupokea mashauri ambayo thamani ya fedha kutokana na mali ambazo zinagombaniwa haizidi shilingi milioni 200. Lakini pia mtu asiporidhishwa na maamuzi ambayo yanapitishwa katika baraza la ardhi la wilaya, anaruhusiwa kukata rufaa kwenda Mahakama Kuu kitengo cha ardhi. Kwa hiyo kutoka baraza la ardhi la kijiji mtu anakata rufaa kwenda baraza la ardhi la kata, akitoka kata anakata rufaa kwenda baraza la ardhi na nyumba la wilaya, na wilaya ikishindwa kuamua anaenda Mahakama Kuu kitengo cha ardhi. Lakini mwisho kabisa, kama pia hajaridhishwa na maamuzi ya kitengo cha ardhi cha Mahakama Kuu, atakwenda mahakama ya rufani ambayo ndio ukomo kabisa wa rufaa yake, ukomo wa haki. Kwa hiyo kwa huku chini kuanzia baraza la ardhi la kata, kuanzia baraza la ardhi la kijiji, kata na wilaya, hayo mabaraza ndiyo yanakuwa yanatumika kama mahakama za ardhi. Huwezi kupeleka migogoro ya ardhi katika mahakama za kawaida, yaani mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya au mahakama ya hakimu mkazi. Utapeleka katika baraza la ardhi la kijiji au kata au wilaya, alafu baada ya hapo ndio utarudi katika mahakama, lakini ni mahakama kuu. Mahakama Kuu kitengo cha ardhi, alafu kama pia kuna rufaa itaenda mahakama ya rufani katika utaratibu ule wa kawaida. Na sheria ambayo inatumika katika kusimamia mashauri ya ardhi katika mabaraza ni sheria ya mahakama za ardhi, lakini pia katika mahakama kuu wanatumia sheria za kawaida ambazo zinatawala mahakama kuu. Lakini pia kwenye mahakama ya rufani kunakuwa kunatumika zile sheria za kawaida ambazo zinaongoza rufaa ambazo zinapelekwa katika mahakama ya rufani. Mpaka hapo nadhani nimeongea vitu vingi na nimeeleweka. Asante.